Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya juma la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni siku ambayo kiongozi wa mapinduzi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Al-Imam Al-Khomeini, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, aliweza kutangaza rasmi kwamba ni siku ya kuweza kuinua sauti, kuipaza sauti ulimwenguni ili kuweza kutetea haki za taifa la Palestina, haki za wananchi wenye kudhulumiwa wa Palestina. Naam, tukiwa katika juma hili la mwisho, mmoja mwa siasa muhimu mno ambazo baada ya mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuelekea mataifa ilikuwa ni suala zima la kuweza kupigia kelele na kutaka haki itendeke kuelekea wananchi wa Palestina. Baada ya mapinduzi hayo ya mwaka 1979 kutokea, moja kwa moja Al-Imam Al-Khomeini aliweza kuondoa ubalozi ambao ulikuwa ni Waisraeli ndani ya nchi ya Irani kipindi hicho katika utawala wa Shaha, na moja kwa moja akaweka sehemu yake ubalozi wa taifa la Palestina, na hapo ikawa ndio mwanzo wa kuweza kuinua sauti ulimwengu mzima, kutangaza vita na kutangaza kutafuta haki inayohusiana na taifa la wananchi wa Palestina. Katika wakati huu mfupi mno tutaangalia mambo kadhaa, ambayo jambo la kwanza tutaenda kutizama historia ya Palestina. Tuiangalie kihistoria imekuwaje mpaka hapa ilipoweza kufikia leo hii kwamba imemilikiwa na Waisraeli ambao ni Mayahudi. Inavyoonekana utakaporejea katika historia, inaonekana ya kwamba miongoni au mwanzo kabisa mwa tamaa za Mayahudi kuelekea dola la Kipalestina ilikuwa ni mnamo mwaka 1530, ambapo bwana mmoja akijulikana kwa jina la Yusuf Nasi. Huyu alikuwa kwa zama zake hizo, kwa miaka hiyo alikuwa ndiyo mtu mwenye uchumi kuliko watu wote ulimwenguni, kwa maana kwamba alikuwa ni tajiri wa kwanza ulimwenguni, na yeye alikuwa ni Yahudi. Kutokana na Mayahudi kuwa walipitia katika hali ngumu katika zile nchi ambazo walikuwa wakiishi, hasa katika nchi za kimagharibi, Ulaya huko tunapoongelea, walikuwa katika hali ngumu, walikuwa wakinyanyaswa. Hali hii ikampelekea bwana huyu kuweza kutaka kufikiri kwamba tuanzishe taifa ambalo litakuwa ni taifa huru na maalumu kwa ajili ya Mayahudi. Na hapo ndio harakati na makundi mbalimbali yaliweza kuanzishwa katika ulimwengu ambayo yakiwa yanataka kuasisi dola la Kiyahudi. Naam, katika mwaka 1897 mkutano wa kwanza ndio uliweza kufanyika, mkutano wa kwanza wa Mayahudi kuweza kufanyika ili kuelekea harakati nzima ya kuasisi dola la Kiyahudi ambalo kwa leo lajulikana kama Israeli. Naam, hali halisi kwa mukhtasar ilikuwa hivyo, lakini kulitokea nini na nini, ni yapi yalijiri baada ya hayo? Inshallah tukuombe tu uweze kuwa nasi pia katika kipindi kijacho ili tuweze kukamilisha historia hii na kuweza kuingia moja kwa moja kutizama hii siku ya Quds. Tunamaanisha nini tunaposema kumbukumbu ya siku ya Quds? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.